Hello guys, it's your boy Nanyamboka ama ukipenda Nanyamboka Vibes in the house.
Your guy Dande 001. Mzee, nakwaje?
Mzee, itakuwa fiti. Ama mkipenda mzatutaje baba watatu.
Baba watatu. Eh.
So guys, unajua leo ni ile siku ya wababa.
By the way.
Unajua hivyo?
Sasa ni baba mtu.
Eh, mimi ni baba ya msee.
Wewe sasa.
Eh, mimi ni baba ya watu wengi sana.
Wapwekwe wao. Wa? Anyway, hawa watoto hawana wazazi.
Sasa wapwekwe ni nini?
Anyway, without wasting time, let me wish my father akiwa Kajiado na Zile happy Father's Day.
Mhm. Yes. Yes. Yes.
My brother Solomon,
Yes. Yeah, so yes.
Alekaria
Elekera ni babako?
ni brother yangu, ni baba ya mtu, so ni dad.
Au ni baba ya mtu? But mjiuliza, lazima mtu akuwe na mtoto ndo awishiwe Father's Day.
Unaweza kuwa na watoto huko nje, unaweza, lakini sio unalea. Unajua tunasemanga happy Father's Day to the responsible fathers. Responsible. Unaweza kuwa hata si mwanaume, wewe ni dem but uko na mtoto.
Oh. So
Bro, ule ball dem huko nje
wale single mothers wote ni fathers.
ni fathers. Manze, salute to you all. Tunawatambua sana.
Yes.
Wanajituma, wanalea watoto na wana like they are hawana baba mtoto.
Okay.
Ni hao wenyewe wanalea watoto. So respect to them.
So Dante, kuna point ingine hapa mademu wanapenda kutumia ati deadbeat father, sijui nini father. Mimi hujiuliza hii deadbeat father huwa inamaanisha nini?
Deadbeat father ni mzee ambaye ako hajakufa ako but he's not responsible.
Oh, dead stands for death.
Alafu beat.
Beat.
Ana beat bado roho inagonga. And get
Ako alive, lakini he is not responsible.
he is not responsible. So he's a deadbeat father.
Okay. Sasa hiyo wewe tu umekuwa na dem maybe ile tu umegonga ile ya stand moja night one night stand.
Ni kambolo.
Ukambol.
Ndio hiyo.
Akwambia 001 Dante, niko na ball yako.
Ana mimba yake.
Utaduaje?
Na kweli bwana yangu. Like ni yangu ni yangu.
Eh, wewe mwenyewe hadi unajua yenyewe ni ukweli tulikuwa na dem juzi.
I'm married or not.
You are married, bro.
Okay, first thing nitaenda kwa my wife.
Mhm.
Enyewe nitabidi nimejisema asikuja akajizulia.
Okay.
Kisha mwambie then hata akikosa kuelewa nikienda kushughulikia ama yeah, gharamikia yule mtoto at least nakuwa nimwambia kuja apate like mbona napea dem attention, nampe attention because yule mtoto ni mzaliani wangu, so because what is thank you to our dead first.
Mm. Eh. So you'll rather be responsible. Unajua mimi nasemanga, unajua kuna ule dem yes anaweza kuwa na ball yako. Na maybe you are not comfortable ama kuna characters umeona za dem huwezi muoa, lakini you have to be responsible.
Kwa niko na boli yake na sijaweka.
Huwezi oa dem lakini you'll be responsible for the kid.
Yeah, sure iko.
Sina happen. I think mnaweza, that's not bad. Juu
Like nigharamikie mtoto lakini sio dem.
the story ya dem ulishakata.
Si ndio? Because hata mkienda kuandikisha tuseme amekupeleka mbele, umembol na umekataa kulea mtoto.
Mm.
Una okay, constitution inasema aje? Naandikia hapo expenses ule mtoto sijui nimsomeshe, naambiwa gharama ya shule na rent sijui na nini na nini ni yangu, alafu anapatiwa responsibility ya chakula, kitu kama hiyo.
Like uko tu responsible.
Mbona siambi yangu responsibility ya huyo dem?
Mhm.
Because tunafaa kusaidia hapo ni mtoto.
Yes.
Yeah, so naweza lea mtoto wangu kwa kwake, but bond tutakuwa naye ni juu ya huyu mtoto.
But then sijui kama umerealize siku hizi kuna difference kati ya wale wa baba wa kitambo na baba wa sahi. Unajua baba wa
Ya basi na overdo.
kitambo yeye ni baba, unajua mtu dem amezaa, anakuwa baba, anakulainisha kama mtoto. Siku hizi bro unapata baba kuna mtoto wake kwa club, anaambia mtoto piga toto. Sijui mbona wewe.
Sina nakwambia wana overdo.
Yaani it's vitu zina change.
Ni ile maisha na change like ile mlikuwa mnaambia tulikuwa nayo.
Juu sasa nimeenda kwa status za watu ni mwanamke amechukua amepost na mzee wake akuinua hivi mzinga, Happy Father's Day.
Babake mzazi.
Babake mzazi bro.
Uko na ingine jana Sangila alipost akikisi watoto wake.
Alipostaje?
Munju like deep si pek.
Na ni Davis. But then, is it comfortable for a father to kiss his daughter?
Wasichana wake. Chick ni sawa.
Oh, mwah.
Lakini hiyo bana, hiyo ni story ilikuwa unique. Ati alafu naona mtu ameweka caption juu ati "a loving father", sijui watu. Ai, bro, nakaa disgusting like
Nasikia ngani? Bro, unajua mimi hadi nikiwa na dem siwezi mpiga ile tight hug.
dem dem azin.
Yaani niko na mtoto msichana na amekuwa mkubwa.
Eh, si kuna ile hug like unamhold aje?
Unapata kuna hug fulani kabubu zake zinakulalia una nini?
Inakaa weird. Inakaa weird.
Ikawa weird manze.
Na ndio maana unapata siku hizi more cases unapata msee amekaa mpaka baba, yani amerudia mtoto wake.
Imagine.
Na akamkula akamzalia. Kuna kesi kama hiyo hapo Isinya mali ninaka.
Bro, hey.
Like jamaa alikuwa unaona saa basi ilianzia tu hapo hivyo, like wamekuwa wakienda sherehe na msichana wake, ile kumpea tu freedom, anaweza vaa vile anataka, anaweza leo wanaenda naye club wanapati.
Na mama yake ako wapi saa hizo?
Mama yake hayakuwa within. Sometimes hapo, but sasa tunajua sasa inatoka kwa baba sana sana. Kitienda hapo wameenda wakalewa club, pombe zao zikaonyesha aende kwa nyumba, kufika kwa nyumba dema anaenda room yake, kidogo kidogo ametoka anaenda room ya baba yake. Wakakulana, so alikuja kurealize asubuhi wako naked washa.
We,
Si akachizi.
huyu mzee akachizi.
Eh, dem I guess msichana alikufa, but the dad is still there, but amechizi.
Bro, wewe hata unaweza, can you be horny for your daughter?
Bro, unajua haianzangi once. Unaona tu hiyo disrespect, like umeruhusu dem yako kuvaa nguo tu randomly. Umekaa naye sitting room hivi amevaa ka dress, like amevaa tu boobs ziko enjoy baba yake.
Ndio anaona ni baba yake nini?
Hakuna, you know we are human. Feelings ziko hapo.
Alafu ni mwanaume bana. Unajua mwanaume anakunga tu.
Yeah. Sasa niambie kama unaweza feel like unaona kabisa huyu dem vile amekaa uko sober na ukilewa kuna kitu unajicontrol kufanya. So inaanza hapo, mnapati pamoja, unamruhusu afanye vile anataka, next unamdinya.
Yeah, unaweza mpiga shots. Hey, una have sex na your daughter.
Eh, unamkula kwa sababu wewe ndio ulileta na kujanga step by step, like umeanza hapa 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 hapa.
Hey, ni crazy but guys,
You end up fucking up their daughter.
mi tunasema just wish happy Father's Day to everyone, every responsible father out there, and to those who are not deadbeats.
Yeah. Yes, that's the word. That's the key word. Underline responsible.
But mwache bwana, ukizaa mtoto mrembo na ni msichana, usikuwe na tamaa ya mtoto wako. Just control.
Tambua pia wasichana ambao wanajilelea watoto wao bila.
All the ladies who are single mothers, happy Father's Day to you. You know you are a father to your daughter.
Sure. Respect, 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 respect.
Respect, respect.
Yeah, respect.
Salute, man. Away from that, siku hizi naona like kitu kama ass, in Kiswahili wanasema matako. Like ass imekuwa kama small god.
Makalio.
People are really praising matako.
I myself am asthmatic. I worship the nyash. Yeah.
No nyash, no business.
Hey, bro, unatembea ndio maana kaka wewe.
Bro, mbona nowadays unapata msee like, okay, si kuongea mbaya.
But it is normal, naeleweka. Oh.
Dem, yes, amebarikiwa na hiyo nyash unasema. Lakini ana maybe sura, but tu chale anabambika tu na yeye like jua tu ako na nyash.
Definitely
Kwani what hii nyash iko na nini? I want to understand. Nyash iko na nini?
heshima, bro. Nikaa kuendesha, so you know more about cars. Kuna gurudumu ya 13 na kuna 14. Kuna vile kiatu, kuna ile tu like tire ukiona gari imewekwa mguu. Wewe mwenyewe na kuna gari si yako, like kuna feel kuuliza msuli imeweka tire.
Lakini unajua sasa pia wewe ndo nitakupea ka point fulani. Gari inakuwa na tail kubwa, si inakuwa kubwa. Gari iko na tail ndogo, si ni ndogo? Hebu relate na hebu kasijui kwa unashikanisha.
Elewa swali.
Umeelewa?
Nikuget.
Juu unasema nyash, una hiyo example na gurudumu tiles za gari.
Akili. Eh.
Nyash tile ya gari, tile yenye gari iko na tile kubwa, nyash kubwa ni gari kubwa, iko na shimo kubwa. Gari iko na tile ndogo. So mimi naonanga manze, mna praise nyash, kwani nyash?
Bro, hapo kwa shimo unaharibu kila kitu.
Bro, si mimi niko na nyash, mimi mwenyewe niko na nyash yangu.
Matako yako ni yako, alafu ya demu yako ni hotspot.
Aje.
Like wewe sasa unaweza sikiza, sikiza.
Si ana pupu, ana pupu.
Wewe sasa unaweza spank demu yako. Unaweza mspank haga, si ndio?
Naweza.
Demu yako anaweza kushika matako.
Si ndio wanafanyanga hivi once once, si
Anaanza aje? Hadi nasikia bibi aje.
ana ile tu anapita tu anakuchua do tu anakuchapa tu.
Asi yangu ni yangu.
But mimi hii story vile mna praise us manze, mimi ni bambi.
Yake ndio hotspot.
Si angalia character ya dem. Hizo ndo za maana.
Are you married or uko na girlfriend?
I'm in the process of getting married, but
So already uko na mtu. Ah, ehe. Ni swali tu. Ake tuassume uko naye, sijasema uko naye.
to assume niko na mtu.
Tuassume uko na mtu. Hatuwezi assume, definitely uko naye. Ako na matako ama hana?
Unajuaje? Mimi sijui because mimi naangalia tabia manze.
Tabia is there.
Matako hakuna Guys, hakuna mtu ana matako. Hiyo mjue. Wewe nani ana matako hapa hivi?
Guy, the last episode, I guess it was the first episode.
Binadamu gani ana matako?
Niliwaambia, episode ya kwanza niliwaambia aje, kuna dem petite na dem mkonde.
Ehe.
So nikwambia dem mkonde jua hata matako wana, alafu kuna dem petite, yani ni slim but ako na figure, una get? So kuna dem ana matako. Sisemi matako ni core, sisemi is the main thing.
So you find us to be attractive, right?
Attractive, tabia nitarekebisha mwenyewe. I know how.
So us is attractive.
Tabia nitarekebisha. Yeah, bro.
Mimi siwezi rekebisha tabia bana. Me, for the ladies, your character really matters to me. To him, matako really matters to him.
Matako, matako, underline matako.
Utakufa vibaya wewe.
It's so important. Tabia nitarekebisha. Hiyo tabia kama ana nitaileta yenyewe.
By the way, bro, kuna hii tabia wasanii wako nayo ya kugongea watu wa mademu.
Alafu mimi hata silaumu wasanii.
Eh.
I blame these girls.
Eh.
Yaani dem just out of fame. Msanii si ati ni handsome, si ati ako na do.
Eh. Eh.
Anakaa kwenye yako tu.
Eh.
Msee anakaa changamoto.
Eh.
Lakini unapata msee changamoto anakukatia.
Eh.
Sipendi bro, like by the way, yaani unapata msanii hana do, anakaa changamoto.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kuna unasema udem maybe amenicheza na msee kwa sababu ni handsome. Maybe anavaa fit, anakaa poa, unaona?
Mhm.
Yeah, si kama wewe. Wewe sasa nikipata umenigongea dem bro, utakosana bure. So like msee anakaa changamoto, hana do na anakugongea dem.
Eh.
Bro, kitu uma double. Ni kama upata random money, upate msee tu ako na do, utaelewa like.
Si ataimbiwa, msanii anaimba, dem anapenda tu ataimbiwa.
Yeah, that's what I'm telling you. This girl sasa sana siku hizi bwana, mna confusion na
Kama wewe huwezi imba sasa tadu.
nani?
Wewe huwezi imba na msanii anaweza muimbia.
Mimi hata siongelea msanii, yani fame, they like fame, wanapenda celebrities.
Eh. Fame or fame. Mm.
Yaani anaweza confusion na celebrity hata kama ana mguu mmoja, hata kama ni kiwete. Bora tu ni celeb. You girls are weekend.
Unajua mademu anapenda tu akisikia wameitwa itwa, you know. Ana ako na chali tu anaitwa itwa, nagotewa gotewa.
Ka juzi niliona upcoming artist, a local msanii.
Eh.
But then you are local na kanga underrated.
Eh, by the way ukiita mtu local ni mbaya sana.
Si unajua kuna local na kuna international.
Eh, kuna by the way, kuna international artist.
Huwezi kuwa international, huwezi kuwa unaimba music ya mahali peke yake alafu ujiite international. International ni tribe zote. That is it.
By the way, kuna wasanii hapa kwetu wanajitanga international artist.
No. For you to be called msanii international, at least unafaa kuimba common language ambayo kila mtu anaelewa.
Sure.
Huwezi niambia unaimba Kimasai na unajiita international. So, niliona juzi msanii akimbia Sian.
Eh,
Saddam Sadala.
Saddam Sadala.
I thought there was same thing.
Bro, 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 acha kusimp. Saddam Sadala, acha kusimp. Believe in your art, acha kusimp bro.
Failing as a man.
Una simp bro. Na kuna ngoma moja safi mpya.
Sasa hiyo mbona last ndiye alikuwa anaimbia Sian.
Alikuwa anaimbia sasa, anasimpia Sian sasa.
Kuna ile imba aliimba before that. I like the song. That guy by then ana grow vizuri lakini hapo kidogo
Hiyo kusimp kidogo.
ali nini nini.
Anafaa apigwe kiboko.
So guys, mimi ni ile tu nigongea na msee najua kuna doa anakaa fiti, lakini kunigongea na msee tu anakaa changanya yako tu.
Anakaa challenges.
Hana do, anavaa vile anataka. Unapata msee amevaa sharpshooter na sweatpants. Mbaya sana.
But they look really matters. Unavaje?
Bana, nikaa saizi ushaona mwanaume, ona sasa kaa huyu bro.
Unavaje sweatpant na
Look. Msa, huyu mwanaume unavaaje hivi?
pink?
T-shirt ya pink.
Bro, pink the best color, you know.
Hata unavaa ni dawa.
Bro, pink ni the best color.
For men.
Mbona mnachukianga color pink?
Unaweza sema trouser ya pink. Hata white peke yake siwezi vaa.
Mimi naweza vaa white. Kwani pia mwanaume akivaa color pink ni mbaya?
Eh, mbovu bana. Wewe sasa una tofauti na ule mkale anavaa vest na t-shirt. Kuna vest na alafu unaona hapa hizi nini zime
Eh, by the way, kuvaa ni kitu ya maana walai.
dressing.
Uh-huh.
Dress really matters, bro.
Mm. By the way, kuna siku hizi madem bro wako na machines za kuwa satisfy.
Dildo.
Inaitwa sijui madildo.
Dildo.
Na siku hizi ziko mingi.
Alafu ziko na design tofauti.
Eh.
Niliona juzi ingine inakaa hivi ni kando hapo. Sasa hiyo inakaa vaje? How does it work? Ama ni flexible?
Mimi niko na swali. Ni point gani inafika dem anachukua machines za kujikula like hizo madildo?
Me still I can say ni heartbreaks.
What happens?
These are the result of heartbreaks. That's it.
Mhm.
Like
Na udem anaendaje kubuy dildo? Like anaenda mahali anasema nipe ile ile nakapoa.
Unaenda kubaya cha condom kwa duka.
Sijai buy condom kwa duka lakini okay, ni kama tu kubuy kid any stuff.
Unachukua zile za serikali za red.
Anyway, unajua condom, okay.
Huwezi buy. Unataka zile za mkono. Unataka zile za
For a condom is much better. Ask me why.
ziko same, ile zinataka kufanya ni moja.
Kwa dildos huko kuna different sizes. Unasikia dem anasema ah, hii ni ndogo. Hakuna size kubwa. Naelewa point.
Labda anataka kuwa deep sea.
Unaona?
Eh.
Like me no, like for ladies, mbona dem aenda chukua dildo? Inafikaje point una feel? Na siku hizi ziko mingi, different types, different nini. Ingine sijui unaweka chini.
Si si ni zinaonekana saizi men by the way you're failing us.
But then men are weak.
Because before ucomplain na wasichana kwa nini wanachukua hizo dildo, unafaa kujiquestion wewe kwanza. Because maybe you are not satisfying them, maybe you are hurting them.
Okay.
Yeah, or maybe ni spirits. Kuna pia hiyo ni kama masturbation. Or dildo ni nini? Inafanya masturbation.
Mimi na ni kama hiyo ni masturbation.
Definitely.
Hiyo si hakuna mtu, hiyo si ni masturbation.
Unapeleka mind kwa nanyambuka, unanyonga.
Lakini mimi na hizi madildo ingekuwa ati wanaume ndo wanatengenezewa. Oh.
Za oh, isaidie.
Duka ingekuwa inaisha.
Lakini na
Ati ya wanaume. Eh, we.
men are desperate nje.
Men. Ati tu men, ati kuna dildo za wanaume kwa shop.
I mistake.
Hiyo duka bro, mimi naweza kuwa tajiri. By the way, hiyo ndio biashara by the way nataka kuanzisha, niombe. Nilete sana dildo ya wanaume.
No.
Ama
Utuuzie.
si ndio?
Unaona ukienda utasota.
Nitajirike na madildo. Sisi sota. Mtanunua mbaya sana. Hadi iko na lubricant, yani nawekea hadi na wet nini.
Labda wachungaji wale wanachunga. Anyway,
Anyway, acha watu wafanye mambo yao. Kila mtu ana mambo yake.
kila mtu ajibambe.
As long as take care of yourself, be happy, be responsible, and I'm your guy, the only virgin boy in East and Central Africa, Mr.
As long as you're happy.
Nanyamboka in the house.
Your guy Dante 001, ama ukipenda tuite ati.
Wababa watatu. Kwish.
Till next time.